Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini ya Hifadhi ya Taifa nchini TANAPA, Meja Jenerali mstaafu George Waitara amewataka uongozi wa KINAPA kuboresha mazingira ya hifadhi ya Mlima Kilimanjaro kwa kuweka vifaa vya kuwekea taka ili mazingira ya mlima huo yaendelee kuwa safi na salama. Meja Jenerali mstaafu Waitara amesema hayo wakati wa kushuka mlima Kilimanjaro waliopanda kwa lengo la kuadhimisha miaka 55 ya uhuru. Sauda Shimbo anaripoti kutoka Moshi.
Ni wanaharakati wa utalii wa ndani wapatao 36 kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, idara ya diplomasia pamoja na waandishi wa habari wakipanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuadhimisha miaka 55 ya uhuru wa Tanzania. Akizungumzia zoezi hilo, kiongozi wa msafara huo ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa TANAPA, Meja Jenerali mstaafu George Waitara amewaagiza uongozi wa KINAPA kuboresha mazingira ya mlima Kilimanjaro kwa kuweka vifaa vya kuwekea taka katika kila kituo ili kuendelea kutunza mazingira ya mlima huo.
Kuna watu wanakula peremende, biskuti, ana labda sabuni ya kunawia atatupa, hana mahala pa kuweka. Inakuwa ni kazi ngumu sana kupita pita, vitu vimepeperuka hapa na pale. Lakini kukiwepo na vitu kama hivyo, mtu anatumbukiza tu kwenye kale ka tunakaita nini, ka basket au ka dustbin. Wanapopita kusafisha, wanachukua taka zote.
Meja Jenerali mstaafu Waitara pia akatoa wito kwa waandishi wa habari.
Mimi niwaombeni waandishi wa habari, mnaweza kwa pamoja au kutegemea na vyombo vyenu mkatoa documentary ya expedition hii. Itasaidia sana kuhamasisha watu wengine. Kuna ndege zetu za usafiri siku hizi tuna shirika la Tanzania, Air Tanzania. Mle ndani huwa kuna vikaratasi wanasoma soma. Wakiona na haya na wenyewe watapata hamasa na wanaendelea kutangaza mlima na mashirika mengine ya ndege.
Kwa upande wake, meneja mahusiano wa TANAPA Pasco Shulitote amewaomba Watanzania kupanda mlima Kilimanjaro ili kukuza utalii wa ndani.
Na mpaka tunapofanya mahojiano haya, Watanzania 19 wakiwemo wanahabari na wanajeshi wameweza kufika katika kituo hiki cha Uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuadhimisha miaka 55 ya uhuru wa nchi yetu. Tukio ambalo vile vile linahamasisha utalii wa ndani. Kwa tukio hili ambalo limefanywa na wanahabari na wanajeshi, linatoa wito kwa Watanzania wengine kwamba maeneo haya ni yetu sisi kama Watanzania, tunapaswa kuwa na fahari nayo. Watanzania waendelee kuyatembelea kwa
Baadhi ya waandishi wa habari wakazungumzia zoezi hilo la kupanda mlima Kilimanjaro na changamoto walizokutana nazo.
Changamoto ni sehemu ya kutupa taka, kwa sababu taka lazima utembee nayo, ikifika sehemu ndio uziweke, lakini wakijitahidi kuweka vile vidustbin wanaita, ili watu mweke taka, lakini utakuta unatembea nazo kwenye vibegi, umekula unaweka unatembea nazo, lakini sehemu zote ni safi kabisa.
Tunakumbuka hata kulikuwa na kampeni za kufanya usafi kwenye mlima Kilimanjaro, ilikuwa taarifa zinaeleza kwamba mlima ni mchafu sana. Hili tumeona limefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa.
Nikiripoti kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.